Ndivyo Biblia inavyosema kwamba mtu atakuwa huru ikiwa mmoja wa wanandoa wale atakuwa amefariki. Sasa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo lazima tufikirie hayo kwamba kumbe naweza kaa tumeshindwana, mimi nikakaa kwetu na mke wangu akakaa kwao. Hiyo haina maana kwamba ndoa imevunjika. Nyinyi ni wanandoa bado, isipokuwa tu mmeshindwa kukaa pamoja. Kwa hiyo lakini ndoa yenu ipo, mnaendelea kufanya nini huko? Na Biblia inasema kwamba pataneni, mnaendelea kufanya maridhiano, mnaendelea kuongea, mnaendelea kufanya mapatano. Mkifikia mwafaka mtarudiana, na hata mkikataa kurudiana, kanuni ni moja tu, kaeni hivyo hivyo, kila mtu akae, asioe wala asiolewe. Ehe. Na hilo jambo la muhimu sana ambalo lazima uelewe hiyo, na itakusaidia sana. Lakini jambo la mwisho hii hapa ambalo ni muhimu sana kujua kabla hujaingia kwenye ndoa ni kwamba jua kwamba shetani ndiye adui wa ndoa. Shetani na majeshi yake yote na mawakala wake wote wa kuzimu, hao ndio maadui wa ndoa. Na kwa sababu, kwa nini ni maadui wakuu wa ndoa? Kwa sababu ndoa ni agizo la Mungu, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Kwa hiyo wakati wote wangetamani kuona ndoa hazifanikiwi, na ndio maana angalia, wanaoshabikia taraka, wanaoshabikia kukaa bila waume, kukaa bila wake, ni wale ambao wanafuata hayo mafundisho ya mashetani ambayo yanakuja kulaumu ndoa. Wanasema ndoa sio kitu, ndoa ni kama kucheleweshwa. Ndo, yani siku hizi mtu akiachana na mume wake au na mke wake, dunia inamshangilia, inamuona shujaa, inataka kumpa hata tuzo. Wanasema kwa fulani alikuwa na vubaa vubaa tu, lakini cheki toka alipoachana na mume wake siku hizi anawaka, anang'aa. Hiyo ni mafundisho ya mashetani, huyo ni shetani kayuko katika kazi. Lazima tufike mahali ambapo tukemee hiyo tabia. Mungu aliweka mfumo wa kuishi kwamba si vyema mtu awe peke yake. Kwa hiyo ukiona kwamba mtu akiachika, mtu ndoa wakiachana na mwenzake, basi dunia inamshangilia, inampa maua, inampa kazi, inampa matangazo, huyu ndo mtu. Wanajaribu kumpromote ili wengine waliopo kwenye ndoa waelewe kwamba kumbe kukaa kwenye ndoa ni kama kitu, ni jela, ni kitu ambacho hakina maana. Kwa hiyo kumbe ukiachana unakuwa huru, kwa hiyo unaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hiyo ni adui. Na hasa sasa hata katika mitandao ya kijamii hii kuna watu ambao wameweka peji maalum na ni wako wanajulikana, kazi yao ni kuziponda ndoa, kazi yao ni kuponda wanawake waliopo kwenye ndoa, kazi yao ni kuponda wanaume waliopo kwenye ndoa, kazi yao ni kuponda kila wakiona watu wanapendana, wanasema ah, hiyo usiwaone tu kwa nje, usiwaone tu kwa nje, lakini ndani huko hawana amani. Usione wamevaa sare, usione wameshona kitenge, usione wanatembea pamoja, hamna kitu, ni unafiki tu. Yani wale maadui wale walioshindwa ndoa ndio wanajifanya wao ni majaji wa kujaji ndoa ambazo zinaendelea. Kwa hiyo wanabaki wanakuzodoa wewe uliopo kwenye ndoa mpaka inafika bado unajihisi kama la, mbona kama kuwa kwenye ndoa ni kama kitu cha kishamba sana, mbona kuwa kwenye ndoa ni kama kitu cha kijinga sana, mpaka wengine wanashawishika, wenye roho ndogo anashawishika kuanza kufanya usaliti ili avunje ndoa. Na mimi niseme hivi, kwa kweli natoa wito, kama wewe uko kwenye ndoa na unaipenda ndoa yako, achana na haya magrupu ya kishetani ambayo yapo kwa ajili ya kuvunja ndoa yako. Achana na hayo magrupu kabisa, kwa sababu hizo ni roho zimetumwa na Ibilisi kuja kuvunja ndoa. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana, najifunza, nafuatilia, naona kabisa kwamba kila kitu kibaya kikitokea, wanachojaribu kuposti, wanaposti tu ile negative ya ndoa kila wakati. Angalia kila wakati, muangalie huyu yuko tu kwa ajili ya watoto. Yani watoto sasa hivi kama kilo sio kitu, eh? Yani anakwambia naishi kwa ajili ya watoto. Kwani ukiishi kwa ajili ya watoto ni nini? Ni laana, sio baraka hiyo? Wewe watoto wako unawaonaje mpaka unasema naishi kwa ajili ya watoto tu? Kwani kuishi kwa ajili ya watoto ni nini? Ni dhambi? Sio kitu cha maana hicho? Huoni kwamba kuna reward Mungu atakubariki kwa sababu umeishi, umepambania ndoa yako kwa ajili ya watoto wako? Kwa hiyo wewe unaona ni bora uache ndoa, udharau hata watoto. Wewe unaona watoto ni kitu cha kibaya. Ndio maana nasema niko kwa ajili, anaishi kwa ajili ya watoto. Jamani, navumilia kwa ajili ya watoto tu. Watoto ni baraka. Mungu amepitisha watoto kwako, ni baraka kubwa. Kwa hiyo usijilaumu kwamba naishi kwa ajili ya watoto tu. Hata kama huyo mwanaume ameharibika, huyo mwanamke ameharibika, mnalea watoto, watoto leeni, kwa sababu watoto ni matunda ya ndoa. Nyinyi mlipokutana Mungu akapitisha watoto, ni baraka, leeni watoto. Na msipolea, ukiondoka watoto wakiharibika, utahukumiwa. Kwa sababu Mungu aliporuhusu watoto waje kwako, alijua kabisa upo kwenye ndoa na hao watoto mtawalea katika misingi. Na ndio maana lazima watoto wawe na ibada.
Nyinyi mwafundishe watu ibada. Mnapogombana nyie, msigombane mkaacha ugomvi wenu mnahamishia kwa watoto. Watoto ni innocent, hawana hatia. Sasa wewe watoto wanahusikaje? Unajilaumu kwamba hapa nipo kwa ajili ya watoto tu. Ulitaka uwe kwa ajili ya nani? Eh? Watoto umekubali, huo ni wajibu wako. Kaa hapo, kaa hapo, lea watoto mpaka wajitegemee wao watu wazima, lakini usiondoke unakimbia eti nalea tu watoto, kama vile kulea watoto ni kitu kibaya, kama vile kulea watoto ni kitu cha dhambi, kulea watoto kama kitu kisicho na heshima. Nataka nikuhakikishie kulea watoto ni kitu cha heshima, na Mungu ameleta watoto mikononi mwako na atakubariki ukilea vizuri. Kwa hiyo hata kama unavumilia hiyo ndoa, unavumilia, nakupa wosia kwamba vumilia na kuonya kwa neno la Bwana, usikimbie. Hao watoto kaa nao walee, na kwa sababu unakaa kwa ajili ya watoto ambao Mungu amewaleta kwako, Mungu atakubariki, Mungu atakufunika, Mungu atakufungulia baraka, milango ya baraka itafunguka, kwa sababu sio ubinafsi. Unajua kitendo cha kusema unakimbia unaacha mpaka watoto ni ubinafsi uliopitiliza. Vumilia ndoa yako, iombee. Kwenye ndoa kuna mambo mbalimbali yanaweza kuwa magumu sana, ambayo hata pengine wewe mwenyewe yanazidi uwezo. Vumilia. Mungu atakupa neema. Na hili neno la uvumilivu wengine hawataki tuseme. Mwingine niliona mhubiri mmoja anasema ndoa sio uvumilivu. Nikashangaa sana, ndoa ni nini sasa? Eh? Ni nini? Kama tu ikiwa barabarani unaendesha gari yako barabarani, unatakiwa uwe mvumilivu, mvumilie mwenzako anayetoka huku, anayetoka huku, aliye mbele yako na aliye umvumilie. Mtembea kwa miguu mvumilie. Sijui taa ziko pale zinasema uvumilie. Kwa nini wewe unafikiri kwenye ndoa uvumilivu hautakiwi?